Baraza la Magavana linataka mkataba wa makubaliano ya pamoja ya mwaka 2017 kati ya muungano wa madaktari KMPDU na serikali uangaliwe upya, likisema una vipengee ambavyo si vigumu kutekeleza lakini visivyofaa. Kulingana na mwenyekiti wa kamati ya afya baraza la magavana Muthomi Njuki, asilimia 95 ya madaktari wana kandarasi za kibinafsi na kila kaunti, na kwa hivyo kuendelea na mgomo ni kukiuka sheria za kandarasi hiyo.
We signed a collective bargaining agreement in 2017, 1 month to elections. And you know the temperatures that are usually there in 1 month to election. The fraternity of doctors, if we went on strike when we are having elections, you know what that means for that government. And therefore, those who signed in 2017, I will not say I was not one of them, but it's true I wasn't. They signed that thing just to cross that path of the election. When you look at that CBA 6-7 years later, it is almost impossible to implement unless we stop doing everything else in Kenya that requires money. And that is why we have said as a government, the doctors will need to give us time to renegotiate the CBA so that we live within our means.